Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, maashara alhadirin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia akatupa uhai na uzima na kuwa bado twashuhudilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kama twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa neema hii ya Uislamu bila kumuomba, na sisi twamuomba asitupokonye neema kama hii. Pia twamshukuru kwa kutuwafikia kufika juma la kwanza la mwaka, kwa kuwa tumeingia mwaka mpya, mwaka wa Hijiria. Hili ndiyo juma la kwanza la mwaka huu mpya ambao kwamba sisi tuko nao wa 1438, mwaka 1438, kuandia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam agure kutoka Maka kwenda Madina. Ingawa masikitiko kuwa baadhi ya wengi katika Waislamu hatuzijui hizi tarehe zetu zilofungamana na Uislamu, na tukiweka mambo ya kukumbushana huya watu wakakwambia haifai. Si yule litakalokubaki kufaa katika sharia ni mambo gani? Na ya kuzungumzwa ambayo kwamba ni mingi pia hayafai, huwa hawayazungumzi. Juzi sisi tulipokuwa hija tarehe 26 ya Septemba, Saudia ilikisherehekea Eidul Watan, Idi ya kukombolewa nchi. Hakuna mui ila kuliwekwa marasimu, kuliwekwa majukwaa na kukahutubiwa na kukafanywa sherehe usiku mzima, mpaka baadhi yetu tulikiuliza hii ni sherehe ya mahujaji, tukaambiwa la, hadha al-yawm yawmu Eidul Watan. Na hakuna apiga ukelele, haya mtume hakuyafanya, haya mtume hakuyaweka. Ni nini? Wale walosherekea waafikiana na wewe, mpe nafasi mwenzako na yeye akiyawasherehekea, kwa sababu ameona kwa nususi za sharia kuwa haya yaafikiana na kufahamu kwake. Lakini kuna watu hawajui kupeana nafasi katika dini, wataka lile atakalo yeye tu ndo hilo, na hii ni makosa. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ikiwa hili halikufanywa na mtume na hili halikufanywa na mtume, yataka pia tukiweka mimbari tuyapinge yote. Lakini wewe hujui kupinga ila baadhi ya mambo. Tu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Haifai namna hii. Lazima tuwe na insaf. Tusiangalie hili latoka kwa nani, tuangalie miiyaru shar'i, vipimo vya kisharia. Sharia ya ruhusu hata kama halikuweko, lipi linalopingana na vipimo vya sharia, likiwa lipo tulikataze, likiwa halipo tusilikataze. Tuko katika Muharram, mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, alielezea kwamba miezi inayojulikana na kutambulikana kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 akatwambia minha arba'atun hurum, kuna miezi minne Mwenyezi Mungu ameitukuza zaidi miezi kama hiyo.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaifasiri miezi kama hii kwa kutuelezea, akatwambia thalathatun sardun wa wahidun fard, miezi mitatu imefuatana na mwezi mmoja umejitenga uko peke yake. Miezi mitatu iliyofuatana ni Dhulqa'da au Dhulqa'da, yote ni sawa, na Dhulhijja na Muharram, huu mwezi tulioko. Wa wahidun fardun, na mwezi mmoja uko peke yake, nao ni Rajab Mudhar au Rajabul Asam, ni mwezi wa Rajabu. Hii miezi minne Mwenyezi Mungu ameitukuza, kisha akataka kwetu sisi na sisi tuitukuze na tuwate kufanya baadhi ya mambo kwa miezi yote, lakini kwa miezi hii minne hasa akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, hamufai kudhulumu nafsi zenu katika miezi kama hini. Dhulma haifai siku zote, lakini katika miezi kama hini dhulma huwa kubwa zaidi. Dhulma ni kukiweka kitu mahala sipo pake. Jambo lataka lijulikane, wewe hulijui. Jambo latakiwa ulitukuze, wewe hulitukuzi. Jambo latakiwa ulitweze, usiliheshimu, wewe waliheshimu. Jambo hutakiwi ulipe hamu, wewe waliwekea hamu. Jambo latakiwa usilipe kipawa mbele, wewe walipa kipawa mbele. Hii ni ndio dhulma. Na katika dhulma ambayo kwamba tunayo baadhi yetu Waislamu ni kutoelewa zile mawasimu, siku ambazo kwamba kuna matukio muhimu katika Uislamu, ikawa wewe yatakupitikia na hujui kamwe leo ni siku gani na ina tarehe gani katika Uislamu. Katika siku ambazo kwamba zina tarehe katika Uislamu ni siku ambayo kwamba imetukabili, siku ya Ashura, siku ya tarehe 10 ya mfungo 4, mwezi 10 wa mfungo 4, ambao kwa wale ambao sisi huku mwezi hatukuuona, sijui kama kuna watu kwao wamethibitisha wameuona, itakuwa ni Jumatano ndio mwezi 10. Mwezi 10 wa mfungo 4 kuna tukio muhimu lilitukia katika tarehe ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia na kuelezea katika Qur'ani, kuwaelezea Banu Israil maelezo kama haya, kuambia wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi, na katika qiraa nyingine su'al adhabi, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Hii iko kwenye Suratul Baqara aya ya 49. Tukio hili Mwenyezi Mungu akalielezea kwa namna inayofanana na hii, kuna matamshi tofauti tu kuzidi kupanua. Katika Suratul A'raf akatuelezea aya 141, wa idh anjaynakum min ali firauna. Kwenye Suratul Baqara wa idh najjaynakum, Suratul A'raf wa idh anjaynakum min ali firauna yasumunakum su'al adhabi. Kwenye Suratul Baqara akatwambia yudhabbihuna abnaakum. Kwenye Suratul A'raf akatwambia yuqattiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Tutakuja kukuelezea tofauti ni nini. Asitosheke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea kwenye aya mbili faautara, akaelezea aya ya tatu tena kutuonesha vipi umuhimu wa tukio hili lililopatikana katika siku ya Ashura katika surati Ibrahim aya ya 6 kutuambia wa idh qala Musa liqaumihi idhkuru ni'matallahi alaykum idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiteremsha aya hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa mwanzo tupate wakfa. Aya hii yaelezea kwamba wa idh najjaynakum, kumbukeni nyinyi Banu Israila, Wakati tulipowaokoa, Mwenyezi Mungu asema mimi nilipowaokoa min ali Firauna, kutokamana na hao ali Firauna. Na Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala ataja ali Firauna, na ilikuwa alikuwa akiwaadhibu na adhabu likipatikana, amri likitoka kwa Firauni. Hapa ataka kutujulisha wewe usione kwamba utafanya jambo useme si mimi, ni kiongozi fulani amenituma. Wewe pia utakuwa katika huyo alokutuma. Mwenyezi Mungu aliwatanganya wale waliokuwa wakimtumikia Firauni. Firauni alikuwa hamwadhibu mtu yeye kama Firauni, lakini alikitumiliza jeshi lake, na Mwenyezi Mungu lile jeshi akalitegemeza kwa Firauni. Kwa aloadhibu ni ala Firauna. Kwa hiyo na wewe unayetumilizwa, unayekuwa kibaraka cha mtu fulani, kisha usiseme kwamba ni kiongozi wetu si mimi, na wewe pia umo, kwa sababu Firauni hakumtinda mtu, Firauni hakumwadhibu mtu, lakini alitoa amri ya kuadhibiwa, ikawa yeye aliotoa amri na wale waliopokea amri wote Mwenyezi Mungu akawataja pamoja. Wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi Banu Israila wakati sisi mimi nilipowaokoa. Kuokoa vipi? Min ali Firauna, kutokamana na hao ali Firauna. Firauni walikifanya jambo gani? Yasumunakum, alikiwatesa ni nyinyi. Suu al-adhabi, na katika riwaya nyingine suwa al-adhabi, sampuli tofauti tofauti ya adhabu. Banu Israil walikiteswa. Kuna walikuwa wakipewa kazi ya kulima bila ya mshahara, wanawake wakipewa kazi ya majumbani kuosha vyombo na kufua na bila ya malipo. Wenye wale wasiokuwa na kazi walikilimishwa, wenye kazi huambiwa nenda kazini, ukirudi utoe jizia. Walipo ngapi ukazini ufanyapo? Nalipo 10,000, 1,000 utaitoa umpe Firauni. Angalia adhabu, suwa al-adhabi, tofauti tofauti ya adhabu. Na katika sampuli za adhabu walikuwa wakiwafanya, yudhabihuna abnaakum, wakati anapozaliwa mtoto wa kiume humtinda. Wayastahyuna nisaakum, wakati akizaliwa mtoto wa kike humwata hai. Na hapa utaona kwa nini wasiwatukue wakawatosa kwenye bahari au wakawatosa kwenye jabali, lakini walikitumia kutinda, kuona kwamba hakuna mauti ya hakika baada ya mtu kisha kuwa umemtinda. Waweza ukamrusha baharini akaokoka, lakini kumtinda haiyatokea kwa wao kuona mtu ametindwa na akarudi tena kuwa hai. Lakini kuna mtu utafikiria amezama, kumbe amepotewa na fahamu, baadaye akaokoka. Lakini nikisha kumtinda nina uhakika huyu haponi tena. Na sababu, angalieni hatari ya kupenda kiti, kupenda uongozi. Uongozi ni kitu kibaya sana. Ikiwa kuna uraibu mbaya, hakuna uraibu kama wa uongozi. Mwenyezi Mungu awaambia Banu Israila, nyinyi mulipewa adhabu sababu huyu Firauni ilikuwa aogopa kuukosa uongozi. Firauni aliota ndoto, wakaja wenye kumfasiria ndoto wakamwambia kwamba kuna mtoto wa kiume wa Banu Israila atazaliwa, atakupokonya ufalume wako. Naam, kiti utakikosa. Na ndio hali wale ambao kwamba leo ni wafuasi wa Firauni, wakimuona mtu huyo ana uhatari wa ajulikana, asikizwa, apendwa, huyu ana hatari, lau akisimama, lau akataka uongozi atanipokonya, maliza yeye. Hii ni siasa alianza Firauni, na hakuna sunna iliyoko ulimwenguni ila bado yaendelea. Ukiwa wewe wapenda sunna ya Mtume utafuata, ikiwa wewe wapenda sunna ya Firauni iko. Ni hivyo, ni hivyo. Suluhisho, kila mwenye kuzaliwa mtoto wa kiume tinda yeye, sababu aliambiwa kuna mtoto atazaliwa. Kama aliambiwa katika hawa walioko wangetindwa wale watu wazima, Maadamu ni mtoto, wekani hisabu. Mwanamke yoyote kibanu Israeli ana mimba ajulikane mimba mwezi wangapi, atazaa lini, na awe afuatiliwa mpaka akizaa. Ni wa kike mwateni, ni wa kiume tindeni. Ikaendelea hali namna hiyo mpaka sasa kukawa hakuna tena vijana wa kuwatumikia Makibti. Wakaja wao wenyewe wakashtaki kwa Firauni, ya Firaun, sisi hatuwezi kazi, sisi tumezoea starehe, watutumikiao ni Banu Israila, wewe umekuwa wawatinda tu, walokuweko wamekuwa wazee, sasa hatuna vijana wa kutumikia. Kwa hiyo mwaka mmoja bakisha, mwaka mmoja ua. 2006 azaliwa watindwe, 2016 atindwe, 17 wawate hai. Nabii Allah Harun Mwenyezi Mungu akamsalimu salama, akawa atazaliwa mwaka ule ambao kwamba ni mwaka hakuna atakaye kutindwa, akapita. Sasa uyao Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ikabebwa mimba yake, kuzaliwa ni mwaka wa watu kutindwa, lazima kutindwe. Yudhabihuna, huwatinda abnaakum, watoto wenu, wayastahiyuna nisaakum. Na hapo Mwenyezi Mungu hakusema wayastahiyuna banatakum, ametaja nisaa, wanawake kamili, kwa sababu moja katika mateso walikiwatesa walikuwa wakitukua banati wa Bani Israila wakistarehe nao. Kwa hiyo lengo si kubakisha banati, lengo tunataka nisaa kwa ajili ya starehe. Ikafika kipindi cha Nabii Allahi Musa kuzaliwa, mamake akawa na wasiwasi, itakuwaje sasa, nitamzaaje huyu mtoto? Nikimzaa ikiwa wa kiume hali itakuwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum, hilo lilikuwa ni mtihani. Na tukisikia kilima cha mtihani, mara nyingi mtu hutukulia kwamba mtihani ni kufanywa mtihani kwa mambo ya shari tu. Na Mwenyezi Mungu atuambia, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Ibtilaa huya kwa maana ya khairi na ibtilaa huya kwa maana ya shari. Wa idh ibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Ibtilaa ilikuwa akatimiza. Si kila ibtilaa, si kila mitihani unayopata ni mitihani ya shari, kuna mitihani huwa ni ya kheri. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akawaambia, wa idh anjainakum. Ya kwanza Mwenyezi Mungu ajielezea wewe mwenyewe. Ya pili ya katika Surat al-A'rafi ni Nabii Allah Musa awaambia Banu Israila, wa idh anjainakum, kumbukeni nyinyi wakati Mwenyezi Mungu aliwaokoa nyinyi min ali Fir'auna yasumunakum su'al adhabi yuqattiluna. Aya ya kwanza asema yudhabihuna, aya ya pili yuqattiluna, manake wakiwaua, kuwaua ambako siko kuloandikiwa wewe ufe kwa nguvu nguvu ulikiuawa. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa idh qala Musa liqaumihi, taja wewe Muhammad wakati Nabii Allah Musa alipowaambia kaumu zake Banu Israila, udhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, neema aliwaneemesha nyinyi, idh anjainakum, wakati alipowaokoa. Hapa ndipo nilikuwa nataka nikumbushe kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ateremshiwa aya hini, waliokolewa hawako, wako wa kaumu Musa. Baada Musa kulikuja Isa, baada Isa ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenye tarehe watuambia kwamba baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabii Allah Isa ni miaka 600. Baina ya Mtume Muhammad na Nabii Allah Isa ni miaka 600. Baina ya Nabii Allah Isa na Musa ni miaka haihesabiki. Lakini Mwenyezi Mungu awahutubu watu ambao kizazi chao hoko kiliwahi kuokolewa. Hapa yatuonesha maana kwamba wewe neema yoyote atakayekufanyiwa katika wazazi wako ni neema yako wewe, Na uyue wewe uovu wowote utakayekumfanyia mtu utakumbuka ule uovu, kwamba wale watakaokukumbuka watakumbuka kama umewafanyia wao. Mwenyezi Mungu awakumbusha Banu Israila kwamba wazazi wao, kumbukeni nyinyi Banu Israila, wazazi wenu tuliwaokoa. Na kama ilikuwa haina alaka, haingekuwa na haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia idhkuru ni'matallahi, kumbukeni nyinyi mwahutubiwa ni nyinyi Banu Israila mlioko na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikumbukeni neema kama hini. Nyinyi mlikuwa kwenye tabu, nyinyi mlikuwa kwenye mateso, nyinyi mlikiadhibiwa, nyinyi mlikiuawa. Kwa nini leo muwe hali namna hiyo? Kwa nini munipinge? Kwa nini munikatae? Hamkumbuki nyinyi mlivyokuwa hali mkiteswa na Firauni? Kumbukeni, anjainakum min ali firauna yasumunakum sua aladhabi, bali kiwatesa adhabu tofauti tofauti. Leo mwaishi kwa furaha, leo mwaishi kwa kibri, leo mwaishi kwa gogi. Hamkumbuki nyinyi mlitoka wapi? Pia yatuonesha kwamba ni muhimu kukumbushana mawaqif. Ikiwa Banu Israila walikumbushwa neema ya Nabii Allahi Musa ambao hawakumkuta, lakini ni neema kwamba nyinyi mulikiteswa, Musa akaja akawakomboa. Leo hatufai sisi Waislamu kukumbushwa neema. Tulikuwa katika jahilia, akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuokoa na jahilia kama ile. Mungu awakumbusha Nabii Allahi, awakumbusha Banu Israila ambao ni katika ummati Muhammad, wakumbuke neema ya vizazi vilopita hivyo. Mtume hata si mtume wao, mtume wao ni huyu, lakini kumbukeni hiyo neema nyinyi kwamba wale ni wazazi wenu, nyinyi mwanasibiana na wao. Je, sisi ambaye huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikiuana sisi kwa sisi? Kana yakulu minna alqawiyu dhaifa, mwenye nguvu alikimsonga yule mnyonge. Tulikiwazika watoto wetu wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ilikuwa mmoja wetu akipewa bishara mke wako amejifungua baby girl, khalas, subhanallah, sijui nitajitia wapi, aibu tena ishakuja. Ushamhukumia kwa mtoto wa kike ni aibu. Je, ni mlee kwa kumfita? Sio leo alhamdulillah tuangalie neema hii ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yuko hospitali akiambiwa baby girl, mabruk. Wenzetu walikuwa kabla hajaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari kwamba mke wako amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake wafichika, uso wake huwa mnyonge, wa huwa kadhim, ana hasira. Ayumsikuhu ala hunin, amshike amlee kwa unyonge au amzike. Ala saa ma yahkumun, ubaya tunaohukumu ni huo, kuona mtoto wa kike ni aibu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja kututoa katika unyonge kama hunu, mpaka akaweka maneno ambayo kwamba ni maarufu kwamba mwanamke yoyote atakayekuzaa mtoto wa kwanza ikawa ni wa kike, basi mwanamke huyo ni mubaraka, ana baraka. Badala nyinyi mlikiona ni ukorofi, mimi nawaambia kama mtume wenu mwanamke huyo ni baraka. Banu Israila wakumbushwa neema ya kuokolewa na Firauni. Firaun aliona kuulinda ufalume wake ni kuweza kuua kijana azaliwao, na hii takhminat, hii kugesi huku ndio wengi ambao kwamba wapenda zeo huona kwamba nikimuua fulani, nikimmaliza fulani, nikimpoteza fulani, ndio mimi nitabaki, lakini hajui walianza walioko zamani wako wapi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mfano katika Qur'ani. Wakati hautoshi, naona mwenzangu kila saa waniinulia kichwa kwenye saa. Ashura, Kwa kuifupiliza, iko darasa lake tutaliweka Mungu akipenda insha Allahu taala, kuelezea hichi kiswa cha Ashura kwa urefu Jumanne kupambaukia Jumatano insha Allahu taala magharibi hapa tutakieleza hichi kiswa cha Ashura na darasa gani sisi twasoma kwenye Ashura. Na kesho saa 2 nitakuwa Radio Rahma live kwa wale ambao kwamba watakuwa wakisikiliza nikielezea hii darasa gani tunaweza kusoma katika Ashura. Wakati wa Ijumaa ni mfupi sana. Nitakalo tu kukumbusha ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliifunga siku hii ya Ashura na akatuhimiza na sisi tufunge, na akatutaka sana, kama hadithi ilivyosihi kwamba maswahaba mpaka watoto wadogo walikiwakataza kula, wengine mpaka saa 6, wengine mpaka saa 8, wengine mpaka saa 4. Almuhimu angalau kwa ile kuhimiza. Bal mwaka wa kwanza kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla haijafaradhiwa Ramadhani ilikuwa ni wajibu kufunga Ashura, ilikuwa ni wajibu. Ilipofaradhiwa Ramadhani ikaondoshwa kwamba sasa si lazima tena kufunga Ashura, bali ni sunna. Na Mtume aliifunga Ashura alipokwenda Madina akawakuta Mayahudi wafunga, akawauliza kwa nini nyinyi mufunge siku kama hini? Akawaambia hii ni siku Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa na jamaa zetu Banu Israila na dhiki za Firauni. Kwa hiyo sisi twafunga kusherehekea siku kama ya leo kwamba tulipata nusra, siku kama ya leo tulipata ushindi, tukaokolewa na adui mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena maneno yake mashuhuri, ni maneno yake maarufu, nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi ni bora zaidi kumsherehekea Musa kuliko wao hawakumsherehekea, kwa sababu wao wako kinyume na maadili aliyokuja nayo Musa. Mimi na Musa maadili yetu ni mamoya. Insha Allahu taala, ukitaka kuyajua maadili ni gani yaliokuwa ya Musa na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mamoja, Jumanne magharibi insha Allahu taala, ambayo itakuwa ni siku ya Tasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ashura, lakini akapendekeza kwa wale watakao kufunga na waifunge na Tasua, na akatwambia faida yake kwamba ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu yule atakayekufunga Ashura an yukaffira as-sanata al-madhiya, kumfutia madhambi mwaka uliopita mzima, ufutiwe madhambi kwa kufunga saumu ya Ashura. Bali kwenye hadithi nyingine imethubutu saumu Ashura kasaumi sana, saumu ya Ashura ni kama kufunga mwaka mzima. Wewe wafunga Ashura wapata thawabu kama umefunga mwaka mzima. Ni saumu Mtume aliihimiza sana. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba atakuwa anao uwezo wa kufunga, ni uzuri kufunga, kufurahisha furaha ya kuwa Mtume alimfurahia Nabii Allahi Musa, na wewe wafurahi kuwa Mtume alimfurahia Nabii Allahi Musa. Kadhalika tufunge Tasua mwezi 9 ambayo itakuwa ni Jumanne, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tuwakhalifu Mayahudi. Mayahudi wafunga mwezi 10, sisi tufunge mwezi 9 na mwezi 10. Mwenyezi Mungu atutakabalie kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ashfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wa ahyana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.